Sielewi. Sijui mtu siwezi kupata. We kaka.
Naam.
Samahani, unaweza kunisaidia? Mimi nimepotea.
Hapana, samahani mwenyewe mimi mgeni huku sikufahamu.
Sawa, kumbe na wewe ni mgeni. Sasa kama haka kaka nimekata. Mimi naye kwa tuvibenteni jamani. Sasa tunanipiga, ngoja nikome. Sasa sijui hapa nitaenda wapi. Ngoja niendelee tu kukaa hapa, mtu akipita atanisaidia. Yaani haya maisha ya hapa mjini, sijui kwa nini hata nilikuja huku nikakimbia kielimu ya kwetu. Nilikuwa najipikia tu vitoke tu maharage najilia hapa, nina njaa mpaka yani sielewi, sina hata kahela jamani. Kamu
Jambo.
Jambo. Mimi naye tu hajasema una shida gani hapa, kaniuliza nikamwomba labda kama msaada. Nimekusalimia hata hujasema dada, mbona umekaa hapa? Mtu ya huku ana roho mbaya. Yaani ningekuwa kule Bukoba ningeenda kwa mama Koko, ningeenda hata kujiombea kama msaada. Yo mawe yo, nimesha nikuta vya hapo mjini hapo sasa hivi najiwazia kielimu tu. Timbuli timbuli kwa huyu musafiri na mikikili mikikili, hama kweli siyo siri. Ebitoke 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 nda house, ebitoke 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 nda house. Au niende studio? Studio ni wapi sasa hapa? Ngoja nisubirie kwanza niombe msaada. Oh. Huyu mama anakuja atanisaidia. Ngoja sasa nijitengeneze vizuri. Mama anakuja, huyu amekuja. Mama amekuja.
Dada, mbona unalia?
Shikamoo.
Marahaba. Mbona umekaa hapa unalia alafu barabarani?
Dada, mimi wameniibia.
Jamani.
Wameniibia kila kitu yani. Dada nisaidie tu.
Pole sana jamani, yani pole kweli.
Nisaidie tu.
Jamani.
Kwanza nitakwambia kila kitu kilichotokea.
Pole sana mdogo wangu.
Haya dadangu, afu mimi nina njaa sijala yani.
Ah, na maharage huko, ngoja tukamalizie tupike.
Maharage? Hamna dada, mimi sitaki maharage. Mimi maharage na haya matatizo jamani, si yataongezeka. Ungenipata tu chupusi tu dada yangu.
Bajeti yangu leo inakataa. Lakini basi usilie, nitakutafutia mdogo wangu.
Haya sawa.
Si tu chips tu.
Chipusi.
Ah.
Haya sawa. Yaani wawa. Yaani tena huyo mtu anaoniambia ni mtu mmoja tu. Yaani ni pazuri sio?
Kawaida.
Haya sawa, ngoja tuingie ndani.
Ah, we, sio huko.
Sio huko.
Nifate mimi.
Ni wapi?
Nifate mimi, tunapandisha juu hapa juu.
Wapi? Huko. Huko juu kwenye hayo mangazi haya. Wewe mimi nadondokaga kuresha wewe. Mimi siwezi kupanda mangazi hii.
Alafu kumbe wewe una matatizo eh?
Kwa nini sasa mimi siwezi kupanda hayo mangazi dada, mimi nitapandaje?
Yaani nimekuvumilia pale, oh sili maharage, nikakuvumilia nikasema nitakununulia chips. Nakwambia upande utaki. Wewe kumbe ndo maana wanakuibia wewe.
Dada, mimi nadondokaga kiwiliwili, sasa nitapandaje hizi ngazi?
Kwa hiyo sisi tunaoishi kule tunaishije? Mbona tudondoki hicho kiwiliwili tukakiona?
Huyu dada naye ana roho mbaya.
Alafu wewe ndio maana kumbe hawakusaidii wewe. Nitakuacha. Unaenda huendi. Kama huendi geti lile usinisumbue mimi kwa nichosha akili yangu. Kukusaidia imekuwa kosa.
Yaani dada, unajua nimemaanishaje? Nimemaanisha labda ukinishika mkono tutapanda.
Sasa si ungesema tangu mwanzo nishike mkono.
Wewe nishike mkono.
Mkono.
Nishike mkono.
Hapa nimeshika mguu, si ni mkono?
Sawa.
Ha? Nataka unipe mawazo na kweli.
Unaona mguu wa kwanza haupandi.
Haya, pandisha mguu kama nilivyopandisha.
Hivi.
Haya, nyanyua na huo mwingine.
Sawa.
Nenda kinyume nyume hivi nisidondoke, usinifatishe. Yo.
Mbona unanivuta nyuma? Changamka basi jamani.
Sawa, mimi nakaa huko kwenye tako lako, nitaenda taratibu taratibu, usijali. Yaani kizunguzungu.
Sasa utaishije hapa kwa namna hii jamani?
Nitaishi tu.
Utaweza kweli?
Ha! Nilikuwa kule. Ha! Kumbe dada ukiwa juu huku chini unapoona padogo padogo eh?
Madogo sana.
Haya. Ah, angalie jamani huko juu. Yo, haya twende sasa ndani. Kuna nini? Haya. Twende ndani. Unasemaje?
Nimekwambia hivi tuende ndani.
Haya. Dada, hapo kwako kuna TV. Ndio likubwa hivi. Ah. Ah. Jamani.
Yaani ulivyochoka.
Ewe unanikalia kichwa jamani. Kwani waone makochi mengine? Ah.
Karibu.
Haya sawa, utaniletea chakula.
Oh.
Sasa
Subiri basi kidogo hata nikupumzike jamani. Yaani tu ila sawa, ngoja nikuletee. Maana uliniambia njaa inakuuma sana.
wewe dada, mbona ueleweki eleweki? Unakuwa kama huu mji sio wa kwako.
Subiri nakuletea.
Huyu dada huyu. Sasa hapa nabadilishia wapi? Ha? Dada. We dada.
Hey!
TV hii imezima.
Umeme umekata?
Hamuna taa inawaka.
Umeshika remote?
Ndiyo.
Hebu subiri nakuja.
Hey! Ha! Ni wewe, ni wewe. Ndio wewe, ndio wewe. Nini? We, siku za mwizi ni 40. Mke wako gani huyo? Hamuna.
Tulia basi wewe dada.
Naomba hela zangu.
Mke wangu atajua, subiri basi.
Atajua. Kumbe umehogwa.
Tulia basi.
Sasa ndio nimesha kukamata.
Tunaelewana huko. Ndio tulie basi.
Amuna, mimi hapa sijakuja kwa ajili ya naomba hela zangu.
Tulia basi. Utanjania kitu yangu ndamano we dada eh.
Unanilipa au nilipi? Leta hela zangu kwanza.
Nitakulipa pesa 100.
Kama hivyo napiga kelele.
Nitakulipa.
Kwenye hilo utaongeza shilingi ngapi?
Tulia basi. Nitakulipa pesa 100 zote. Nitakupa hela zangu zote lakini usiniharibie kwa mke wangu.
Naomba hela zangu. Sasa hapa siondoki.
Tafadhali dada,
Na usifikirie hapa naondoka, siondoke mpaka utoe hela zangu.
sawa, najua uondoke.
Sawa? Nakaa humu ndani kwenye hii nyumba yako.
Utaniharibia mke wangu akili jamani wewe dada.
Kwani mbona unataka kulia? Kwani wewe ulivyoniibia mimi nimehangaika huko na jua limenichoma.
Sawa, lakini sasa tulia basi sasa. Tuongee kistaarabu. Mbona ni ustaarabu? Mbona hata aiba akija kuwa mwanamke bwana, asitulie.
Sawa, sema sasa. Sema sasa.
Tulia.
Nimetulia. Sasa kwa taarifa yako, humu ndani siondoki. Na ndio naongea taratibu.
Nakupa hela zako uondoki, utaniharibia ndoa yangu ndo kwanza bado changa.
Na utaweka basi leta.